Upili?
Nilikuwa Giakanja Boys pale Nyeri County.
Kiswahili ukagonga?
Nilikuwa na alama ya B+.
Aha. Shule gani ya upili?
Muthetheni Girls.
Mu?
Muthetheni, Machakos.
Iko wapi? Kiswahili?
Ah.
Ah. Okay. Sawa. Haya, sawa. Gatanga nini? Una swali kwao?
Sina swali.
Hakupata maua.
Hakupata
Biokombo.
Naam.
Kabla hujatupa tangazo ambalo umetuandalia, shughuli namna gani, masomo namna gani kule Alliance Girls, mnapambana vipi na haswa Kiswahili? Najua mambo ni mengi muda huu, mbali na masomo kuna drama.
Naam. Kuna drama, michezo ipo, wasanii waigizaji wengi tu wapo. Vile vile tuna washa mbalimbali. Kwa mfano washa ya Kiswahili itakayoandaliwa tarehe 22 mwezi wa pili, Jumamosi ijayo.
Leo ni tarehe?
Leo ni tarehe 15.
Kwa hiyo Jumamosi ijayo tarehe 22.
Naam. Tuna pia mikakati tu ambayo tumeweka pale ili wasichana waweze kufanikisha masomo yao kwa njia nzuri.
Kwa hiyo ukisema warsha hii ya Kiswahili unatarajia kuanza saa ngapi mpaka saa ngapi?
Tunatarajia kuanzia saa 2:30 hadi saa 9:30, saa 10 hivi.
Maswala gani yatayazungumziwa?
Maswala yatakayozungumziwa pale ni kama vile namna ya kutumia dijitali au teknolojia na mawasiliano katika kufunza Kiswahili ili Kiswahili kiweze kutukuzwa, Wakenya wengi waweze kukienzi, maanake Wakenya kama ujuavyo hawakipendi Kiswahili. Naam.
Kwa hiyo umezungumzia kitu muhimu sana. Nilikuwa naandaa juzi hadithi, mojawapo hadithi fupi hizi tunaandaa tunarekodi. Swala la dijitali limejitokeza sana
katika hadithi ya Toba ya Kalia.
Hawa vijana wetu, umesikia hata juzi amelia sana rais kuhusu mitandao na matumizi ya dijitali. Tusipowanyosha
Watatunyosha sisi.
Alikuwa ananiambia Abubakar Chalo kwamba akiangalia mitandao kama ni content ya watoto wa kike hakuna kingine isipokuwa nini, Abu unaona?
Mapenzi.
Ashasema.
Kwa hiyo on the same page. Kwa hakika wanafikiri sasa hapo ndio umefunga mchezo. Tumesema ukweli ama urongo?
Ukweli.
Ya, sio? Anachukua kijisimu anamwambia mwenzake ni rekodi, anageuka anaanza. Gatanga na rekodi.
Alafu anapenda tuone mabega na migongo, sijui kwa nini.
Kwa hiyo nafikiri litakuwa ni gumzo muhimu sana hilo, matumizi ya dijitali hayo.
Wawasilishaji vile vile watazungumzia namna ya kuboresha ufundishaji wa Kiswahili hususan katika karatasi ya kwanza ambayo ni uandishi wa insha, maandishi ambayo ni ya kiuamilifu, namna ya kuandika insha za mjadala ili waweze kujadili maswala ibuka, namna ya kuandika insha ya methali na vile vile namna ya kuandika insha ya mdokezo na jinsi ambavyo wanafunzi waliweza kunoa au kupata alama ambazo ziliwafaa mwaka jana. Vile vile watazungumzia karatasi ya pili, na karatasi ya pili ndio mara nyingi huwa ni changamoto na huwapa wanafunzi wengi kizungumkuti. Kwa hivyo karatasi hii ya pili inajumuisha ufahamu, ufupisho, sarufi na matumizi ya lugha na vile vile isimu jamii. Makosa mengi kama alivyosema ndugu Abu awali hupatikana pale kwa sababu lazima mwanafunzi akifishe vilivyo, apige mstari ifaavyo na ajiandae vema ili aweze kupata alama zake zote. Lakini karatasi yenyewe huwa ni nyepesi, ni vile makosa huwa mengi, na kwa sababu tumeathirika sana na lugha ya kwanza, basi kuna wale ambao hawawezi kuepuka yale makosa. Kisha karatasi ya tatu ambayo ni fasihi. Fasihi kwa jumla ni ushairi, hadithi fupi, hadithi zote 13 zitazungumziwa pale. Mwaka jana hadithi ya Pupa ilirudiwa, ni hadithi ambayo ilitahiniwa mwaka juzi na mwaka jana. Kwa hivyo watatuambia pengine mbona hadithi hiyo inarudiwa.
Hadithi inarudiwa.
Wengi
Labda wanafunzi hawakufanya vizuri, watazungumzia siku hiyo, sio?
Naam, watazungumzia. Na vile vile watazungumzia swala la kurudia hilo swali, mbona wakarudia hadithi hiyo ili pengine
Na wengi watatarajia hii ishaulizwa, kwa hivyo haitaulizwa tena. Kumbe wanafunzi
Tuepuke mapuuza. Ili tuweze kuepuka mapuuza. Kisha kuna tamthilia Bembea ya Maisha. Kama tujuavyo, changamoto zipo katika ulimwengu wa sasa nchini, kote kote ulimwenguni. Kwa hivyo tamthilia yenyewe Bembea ya Maisha vile vile itazungumziwa kwa kina.
Na pia tuna riwaya ya Nguu za Jadi.
Mm.
Na ushairi na fasihi simulizi. Mwalimu pale RK amesema kuwa mara nyingi anaandaa wasanii wanaigiza pale.
Wanaigiza.
Kwa hivyo wanafunzi wengi tutawashauri na vilevile walimu namna ya kuwasaidia wanafunzi katika kupenda hususan kipengele hiki cha fasihi simulizi ili kisipotee. Naam.
Nguu za Jadi, nguza ni yake Clara Momanyi.
Naam, Profesa Clara Momanyi.
Profesa Clara Momanyi. Tutumai mambo yatanyoka siku hiyo, na ndio mara ya